William Jahom, Bunge la Mwananchi, President Jacaranda. Tena Kenya nzima. Mimi nitaongea tu briefly. Nitaongea ile tunaitwa ni dudu ama ni nini tuko nayo kwa ODM. Ni kaa dudu, si ndio?
Ni dudu, ni dudu tu hiyo.
Ni dudu, ni virusi tuko nayo kwa ODM.
Na dudu na cartelism. Virus.
ODM ni party. ODM ni chama. Walianza hiyo chama Raila, akina Raila Amolo Odinga, Peter Owidi na marehemu Peter Owidi na hao wengine.
Sally Kosgei,
Na saa hii ODM iko na 20 years. ODM iko na 20 years. Na kila election tuna fail. Kila election tuna fail. Baba, kila election tuna fail. ODM ni chama ndio imeserve for long hapa Afrika. Tena ni kubwa sana hapa Afrika. Lakini kila election tuna fail. Kwa nini baba tuna fail election? Kila election. Sasa kuna 20 years. 20 good years. Baba, mimi sitaki nikudanganye. Hawa jamaa unawapatia direct ticket. Sijui MCA, MP, women rep, senator, governor.
Governor.
Hawa jamaa wanakudanganya. Sasa hii wengine wamekuwa na kiburi baba. Kama Mark Nyamita, mbunge wa mbunge wa Uriri.
Songa songa. Mbunge wa Songa.
Yaani mbunge wa Songa Songa, Kamurundo constituency.
Songa huyu.
Eliso Odhiambo
Huyu ndio songa songa.
Wapi Songa Songa?
Huyu ndio songa songa.
Sasa mi nakwambia baba, hawa jamaa unawapatia direct ticket. Hawa jamaa ndio wanakusaliti. Hawa jamaa wataki kusaidia wewe kupata president. Hawa jamaa ile siku wameenda nomination, umempatia direct ticket. Yaani baba ametangaza tu hakuna nomination Embakasi North, hakuna nomination huko sijui Kasipul, hakuna nomination Karachuonyo constituency, hakuna nomination Uriri na kadhalika.
na kadhalika.
Hawa jamaa wamemea kiburi. Ukishatangaza kuna nomination, umempatia direct ticket, anaenda kupumzika Mombasa, wengine wanaenda US.
Dubai
Oya, watu wa media, weka hii kwa media i trend bana. Wengine wanaenda kupumzika huko Mombasa, wengine wanaenda US, wengine wanaenda Australia, sababu baba amewapatia direct ticket. Baba, wacha kila mtu atafute tiketi yake peke yake, ashinde nomination, free and fair election. Kama watu wanapigana bana, si watu wapigane siku 3 ama wiki 3, ndio kila mtu apate nini tiketi yake. We baba, wacha kutoa mtu kwa kitanda analala, unaenda kumtoa ati mnampatia direct ticket. Kama former governor wa Siaya baba anaitwa nani? Colonel Rasanga. Anaambiwa Colonel hufanyi kazi. Anaambia hao jamaa, yani unataka nikuje kwako nikamue ng'ombe ndio ujue nafanya kazi. Mimi niliamushwa nikapewa direct ticket. Baba, watu wanamea kiburi, wacha kila mtu aende atafute tiketi yake ye mwenyewe. Usimpatie mtu raundi direct ticket. Lakini raundi baba, mimi nakwambia kama ODM hiyo beat ya ngoma ndio inatunyanyasa, tubadilishe beat. Tubadilishe beat, alafu tuweke beat nyingine ndio tupate uongozi 2027. Alafu naambia viongozi wa Azimio, viongozi wa ODM, 2027 kama we ni muoga, achana na siasa. Kama we ni muoga, achana na siasa. Hapa Kenya saa hii 2027 kama ODM na tena Mjaluo,
tunatangaza curfew.
my friend, watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi.
Prezo amesema.
Watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi. Haiwezekani mtu anatuambia alianza kuuza kuku, akanyang'ua, akanyakua mashamba, alafu anatuambia sasa ndio imefanya ameingia, amenyang'anya baba kura. Kwani babu hujui kunyang'anya watu? Sasa Azimio, anzeni kazi sahihi. Si ati ikifika 2026 unatafuta sponsor ati wapi yule jamaa anaweza kutusponsor ndio tuingie kwa hii election ya 2027. Tafuteni sponsor raundi mapema. Tafuteni sponsor. Uhuru Kenyatta Hata sponsor mtu 2027. Kutafuta sponsor ni vipi? We ni MCA ulipewa direct ticket. Anzeni kuweka pesa kwa akaunti ya Azimio. Kama ni 5K kila mwezi iwekwe mpaka 2027. Ikifika 2027 kama vijana watakuwa wanapigana kana maandamano, tunapika barabarani. Si ati vijana wanapigana siku mbili wanasema wako na njaa. Tunapigana kupigana, akina mama wanapika hapo barabarani, si tunakula.
Tunakula.
Ya pili, hapa Nairobi. Nairobi umejua maisha ni ngumu. Sasa kila mtu umetoka ushago, umesoma, hujasoma. Yaani already uko na degree moja.
Moja.
Kwa sababu Nairobi kuishi ni ngumu.
Shule.
Uko na degree moja.
Moja.
Kusoma na, yani kuishi Nairobi ni ngumu. Umetoka ushago. Yaani wewe hujasoma hata kama uliacha class 1. Ukikuja Nairobi, Nairobi ni shule. Already uko na degree Uko na degree moja.
Moja.
Hiyo ndio maana unapata wale ambao wamesoma huko ushago, huko Kisii University, sijui Jaramogi Odinga University, sijui Maseno, wakikuja na degree yao hapa Nairobi, si tuko mbele. Wanakaa nyuma yetu.
Hapo rais.
Si tuko mbele, wanakaa nyuma wanakaa nyuma yetu sababu kuishi Nairobi ni ngumu.
Nyuma ni ngumu.
Already tuko na degree moja, si tunasubiri certificate kutoka kwa serikali.
Serikali.
Sasa wanabunge wote hapa wako na degree moja, sababu si wanaishi Nairobi.
Moja moja kabisa rais.
Na sasa mtu wa TZ, mtu wa Uganda kuja hapa Kenya, achana na Nairobi, akanyage Kenya.
Ako na
Yeye akirudi kwao amemaliza
shule, hey. Amegraduate.
shule. Nairobi ni ngumu kwa sababu Nairobi kama unatembea lazima ulinde simu yako, lazima ulinde nguo yako, alafu pia lazima ulinde akili.
Hey. Mpaka kiatu
Sahii lazima ulinde mpaka akili. Watu wa UDA watatumia akili yako, watatumia akili yako kulinda serikali yao. Akili yako pia lazima ulinde. Unasikia?
Naam.
Sasa maisha ya Nairobi ni ngumu.
Ni ngumu.
Lakini baba, mi nakwambia hizo vitu nimekuambia, enda udigest.
Tafakari.
Enda udigest. Saa hii ndio tunaanza safari. Watu wa ODM saa hii ndio tunaanza safari. Hakuna mambo ya direct ticket. Na this time round ODM ni vijana kwa vijana.
Kweli. Kwa vijana.
Vijana kwa vijana.
Vijana kwa vijana.
Vijana. Hao wazee wakae kando kia.
Kiasi.
Kama unajua kwa ODM umemaliza miaka 15.
Home.
Umemaliza miaka 20. Umemaliza miaka 30.
Home.
Raundi ni vijana kwa vijana.
Vijana kwa vijana.
Mimi ndio nimesema president wa bunge la mwananchi Jacaranda, tena Kenya nzima.
Jacaranda Kenya mzima.
Asanteni sana.